Katika kuelekea siku ya familia, mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa William Mwakilema ametoa wito kwa wananchi kuwa karibu na familia ili kuimarisha malezi ya watoto wao. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake mapema leo hii, Mheshimiwa William Mwakilema ambaye ni mkuu wa wilaya ya Korogwe amesema,
Nitoe rai yangu kwa Wanakorogwe na Watanzania wenzetu wengine, tuendelee kuimarisha ukaribu na familia zetu ili kuendana na kauli mbiu inayosema tukubali tofauti zetu kwenye familia ili kuimarisha malezi ya watoto wetu.
akielezea umuhimu wa kukaa karibu na familia na ipi maana ya familia, Mheshimiwa Mwakilema amesema.
Familia ni nini? Ni taasisi ya malezi endelevu kwa wazazi na wengineo, pale ambapo kila mmoja anajaribu kadiri ya uwezo wake kulingana na miongozo ya Roho Mtakatifu kutambua tena na tena Mungu anataka nini katika maisha yetu. Katika familia, wazazi kuwa waaminifu kwa maagano yao na waendelee na kazi ya kuimarisha watoto wao na kama tunu msingi ya kuwapa tunu msingi za kiimani kwa kadiri ya dini zao na matumaini na mapendo na fadhila nyingine ambazo ni ufunguo wa malengo ya maisha. Hii ni fasiri kutoka kitabu cha Familia na Ndoa ambacho kimeandikwa na Padri Innocent Bahati OFM Cap.
Aidha amesema pamoja na jitihada mbalimbali zinazofanyika, lakini bado familia nyingi zinapitia changamoto za kiuchumi na mambo mengine.
Endelea kusema kwamba pamoja na jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika, hata sasa familia nyingi zinapitia changamoto mbalimbali za kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimazingira, kisheria, kiteknolojia, kiutandawazi na maendeleo mamboleo, pia kiutamaduni na vuguvugu la imani na dini mbalimbali. Mabadiliko haya yanaziweka familia nyingi kwenye kipindi kigumu cha kuelewa umaana na utambulisho halisi wa familia.
Itambulike kuwa tarehe 15 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka, Tanzania na dunia kwa ujumla inaadhimisha siku ya familia, ambapo kauli mbiu inasema tukubali tofauti zetu kwenye familia ili kuimarisha malezi kwa watoto wetu. Nikiripoti kutoka hapa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Korogwe, mimi ni Edward Msuma.